Mtazamaji, ni kukumbushe kama ndo kwanza unajiunga nasi, hujachelewa. Kumbuka taarifa yetu hii ya habari pamoja na vipindi vyetu mbalimbali ikiwemo Free and Open Mind, Ujue Uislamu pamoja na Taifa Letu, unaweza kuipata katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kuandika Island TV TZ. Na taarifa hii ya habari kwa sasa inaruka mubashara katika ukurasa wetu wa Facebook. Ingia Facebook, andika Island TV TZ, tutupata mubashara kabisa, na kile ambacho kinaendelea kwa sasa utakipata huko. Wananchi wa mtaa wa Azimio uliopo katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wameilalamikia serikali ya wilaya hiyo juu ya kuwepo kwa changamoto ya kutokuwajibika kwa viongozi wao, jambo ambalo linasababisha kuibuka kwa migogoro mbalimbali katika mtaa huo. Taarifa ya Dickson Bilikuja kutoka Dar es Salaam inasoma studio na Fatma Omari.
Wakitoa malalamiko kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema wamekuwa wakikabiliwa na changamoto ya kukamatwa na polisi jamii kwa baadhi ya wananchi kutokana na kutokamilisha kwa ada ya mwezi ya askari hao.
Nimekosa sudi nyumbani mpaka serikali ya mitaa. Nimekamatwa, nimeletwa hapa kwa sababu ya sungusungu. Mimi niliwahi kuambia jamani, hela sungusungu sina, lakini waliniingiza ndani kwenye mivumbi humo, na wakati ule ndo wa corona. Kaa humo, watu hamna kujuana hapa, Nkimu piga kazi. Mimi limeniuma sana jambo hilo.
Taka imekuwa ni kubwa, bei ni 3,000, sungusungu ni 2,000. Maana kila kaya kwa mwezi tunalipa shilingi 5,000. Hiyo pesa ni nyingi ukiangalia na gharama ambazo wametupa. Ukiangalia kwa sasa hivi sungusungu hatuna kwenye mtaa wetu, wizi umekisiri. Lakini ikifika mwisho wa mwezi utasikia wanapita wanazungusha mapanga, ukichungulia watu wawili ili wapate zile hela za mwisho wa mwezi tulipe. Kwa hiyo hilo ndo kero yetu kubwa, hizo mbili.
Naye Mayunga Bundala Mayunga ambaye ni mmoja ya mkaazi wa mtaa huo amesema pia kumekuwa na changamoto ya kupandishwa kwa ada ya taka siku hadi siku, na ameiomba serikali kuwapunguzia ada hizo ili kuokoa unafuu wa maisha katika mtaa huo.
Mjumbe wa sita ya kusema turudi kama zamani kuhamishana mjumbe hadi mjumbe. Na vile vile ningeomba katika taratibu jinsi zilivyo katika meza hiyo, angalau iweze kurudishwa pesa kutoka kwenye shilingi 3,000 hiyo ya kulipa taka irudi katika 2,000, lakini hata hivyo tulipe sio kwa kaya, tulipe kila nyumba shilingi 2,000.
Akitoa ufafanuzi juu ya changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Temeke Godwin Godwe ametoa siku 7 kwa mwenyekiti wa mtaa huo kukaa chini na kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo.
Wajumbe ndio ninyi, mimi sio mjumbe mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ndani ya siku 7 mkae muamue kuhusiana na sungusungu. Hilo mkiamua nini na kwa hivyo hivyo polisi wanapata taarifa. Tumeelewa ndugu zangu? Lakini lazima mseme mtalinda vipi usalama kwenye maeneo yenu. Sababu swala la usalama ni mtambuka. Wasi watu wengine wakaanza kubaka watoto wetu ndani. Ukilizingua tuna kabla mimi sijazinguliwa. Temeke ndo nimefika mimi. Nitawazingua nyinyi wenzangu. Tumeelewa ndugu zangu? Pasada nimeshawaambia msirudie tena. Mwenyekiti, ndani ya siku 7 itisha mkutano mkuu wa mtaa. Tangaza wananchi wasikie, na kuanzia leo uache mara moja kuita vikao na waita watu na wataka wewe kwa jina zako binafsi kuanzia leo.
Nikiripoti Fatma Omar, Island TV.